Hapa katika ukumbi wa The Citizen Hall ambao ni ukumbi mahususi kwa ajili ya mtanange wa baadaye. Kubwa zaidi tuenda kuzungumza na mabondia kuelekea mtanange wa hapo baadaye majira ya saa 1 jioni, ambapo katika ukumbi huu kutakuwa na maelfu ya watu wengi kweli kweli, wakiwa hapa kwa ajili ya kuweza kutazama mtanange wa ngumi za masumbwi. Tutakuwa tuna burudani, lakini pia Mawengi TV tutakuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunakufikishia matukio yote katika ukumbi huu. Mimi ni Kalebo Mashaka, lakini nipo hapa na mabondia ambao wao watakuwa ulingoni majira ya saa 1 za jioni. Tutaenda kufanya nao mahojiano, watatuambia wao wamejiandaje na katika mchezo wa leo hii hapo baadaye saa 1. Mkono wangu wa kushoto ninaye bondia kutoka Mwanza ambaye ni bondia niseme mwalikwa katika mchezo huu wa leo. Nitaenda kuzungumza naye. Bana, mambo vipi?
Safi.
Majina unafahamika kama nani?
Naitwa Daudi Mwita.
Bana Daudi Mwita, leo unaingia ulingoni kupigana na bondia wa Tabora na umetokea Mwanza. Umejipanga vipi kuweza kuhakikisha unampa challenge katika pambano la leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri kiafya, kiakili, niko sawa na pia nimejiandaa vizuri na hii fight. Na Tabora wategemee mchezo mzuri.
Mashabiki zako hapo wanakutazama kupitia Mawengi TV. Ni lipi hasa ambalo unaweza ukawaambia kuelekea mtanange wa leo?
Wategemee ushindi. Wategemee ushindi. Wawe na imani na mimi, bondia wao pia sitawaangusha. Na promise sitawaangusha.
Okay, unaenda kukutana na bondia ambaye ameweza kushiriki mapambano mengi zaidi ya 10 na kitu. Wewe ikiwa ni bondia ambaye umecheza tuseme michezo michache kuliko yeye. Hii haikupi pressure yote kuelekea mchezo wa leo?
Hainipi pressure sababu nimefanya mazoezi na nimejiandaa kwa ajili ya fight. Unaona?
Najua toka unaanza safari ya kutoka Mwanza kuja hapa Tabora kwa ajili ya fight ya leo, uliweza kukutana na uongozi wako na ukawaaga, labda kipi ambacho mwalimu wako aliweza kukueleza kuelekea fight ya leo?
Kanaambia tu niwe mtulivu, umeona? Na training yote ambayo nimeifanya basi nikaionyeshe kwenye ulingo. Hiyo ni hicho tu. Si langu ni kujiamini na nimefanya mazoezi ya kutosha.
Aina ya ngumi ambayo unatumia hasa katika kumpiga mpinzani?
Ngumi ni nyingi, nina combination.
Lakini ni ipi ambayo unaipenda hasa kuweza kumuua na kumaliza mpinzani?
Kama ninavyokuambia ngumi nyingi, mimi sina mpangilio kwamba atakwambia taanza na hii na hii na hii, hapana. Vitu vipo vingi. Ila kuna ngumi yangu hiyo moja hiyo ina jina lake, umeona? Hiyo ngumi
Inaitwaje? Watazamaji wanapenda kuijua hiyo ngumi inaitwaje?
Hiyo ngumi inaitwa Kinyela Mumu. Hiyo ukipigwa lazima uchafue hali ya hewa.
Se?
Ndiyo iko hivyo. Kinyela Mumu.
Okay, Nikutakie kila laheri katika pambano ya leo. Na pengine kwa neno la mwisho ambalo unaweza kuzungumza, ambapo watazamaji wa Mawengi TV wanakutazama mpaka sasa hivi, una kipi cha kuzungumza kwa kumalizia?
Bana, nashukuru sana na niwa promise tu kwamba leo kuna event inaenda kutokea, kuna historia inaandikwa hapa. Umeona? Wategemee mchezo mzuri kutoka kwangu. Tuna slogan yetu wana Mwanza, tunasema kwamba ngumi jiwe sato sangala. Kwenye hii ringi leo kuna jambo.
Nikutakie kila laheri katika pambano la leo.
Shukrani sana.
Kama uliweza ambapo umeweza kuona hapa, nilikuwa na bondia kutoka Mwanza ambaye ameweza kueleza na kuzungumza ni kwa namna gani ambavyo ameweza kujiandaa katika pambano la leo ambalo litaenda kutokea katika huu ukumbi wa The Citizen Hall, ambaye yeye ameweza kusafirishwa na chama cha masumbwi hapa mkoani Tabora kwa ajili ya kuja kutoa challenge kwa mabondia wa mkoa huu wa Tabora. Na hapa mkono wangu wa kulia ninaye bondia mwenyeji ambaye yeye ataweza kumkaribisha Daudi Mwita katika pambano la leo. Huyu hapa nipo naye mwamba huyu hapa. Bana kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Naona upo kwa ajili ya pambano la leo.
Nipo kwa sababu ya pambano ya leo.
Umejipangaje ikiwa tumebakiwa na masaa kadhaa kuelekea kuweza kushuhudia ulingoni?
Nimejipanga vizuri, nimejiandaa na uhakika mechi itakuwa nzuri na ushindi utabaki nyumbani.
Wewe ni miongoni mwa mabondia ambao umetafutiwa mtu ambaye ni wa nje na mkoa huu wa Tabora. Hii ina maana gani kwako wewe? Inakuhamasisha, yani inakuongezea kitu gani tofauti na mabondia ambao wanapigana ambao wanatoka hapa Tabora?
Mimi inaniongezea kitu fulani kwa sababu unapocheza na bondia mgeni ina maana kuna vitu tofauti tofauti unapata, vile vile ina maana kuna vitu baadhi mnabadilishana. Kwa hiyo hili kwangu ni jambo zuri sana.
Na pengine kuelekea katika mchezo wa leo unaonekana una rekodi nzuri ya kuweza kucheza mapambano mengi kuliko hata mpinzani wako. Sasa pengine katika pambano la leo silaha gani ambayo unaenda nayo kwa ajili ya kuweza kumteketeza mpinzani wako katika majira ya saa 1 za jioni?
Mimi formula yangu ni ile ile, nadhani Mashabiki wangu wanajua huwa anacheza vipi, na mimi formula ya ushindi huwa sina, ila uwaga ulingoni nikiingia humo humo formula yote inaweza kutokea.
Na pengine mashabiki zako ambao wanakusikiliza na kukutazama kupitia Mawengi TV, na unalipi la kuambia kuelekea pambano la leo?
Mimi nawaambia tu watokee kwa wingi, waje waone, nadhani mchezo utakuwa mzuri na ushindi utabaki nyumbani.
Na pengine neno la mwisho ambalo kabla hujaja hapa majira ya saa 1, najua una mwalimu wako na una kocha wako, la kuelekea pambano la leo ni kipi hasa ambacho mwalimu wako au kocha wako ameweza kukwambia kuelekea pambano la leo?
Ameniambia nitulize akili, nicheze mchezo mzuri, watu waweze kufurahia mchezo. Kwa hiyo ina maana mimi nimesikiliza manani ya kocha na nitafanyia kazi. Yeah.
Bana, ni shukrani, nikutakie maandalizi mema na mpambano mwema.
Shukrani, shukrani.
Asante bana. Kama ulivyoweza kuona, nilikuwa na mabondia wote ambao watakuwa ulingoni katika ukumbi huu wa The Citizen Hall, ambapo ni mahususi leo kwa ajili ya kuweza kushuhudia mtanange au mitanange hii ya masumbwi kati ya mabondia tofauti tofauti, ikiwa wengine wanatoka hapa hapa mkoani Tabora, lakini pia wengine wameenda mbali zaidi, wameweza kuwaleta mabondia wa jiji la Mwanza. Mimi ni Caleb Mashaka, nyuma ya kamera ni Angel Kasonta. Nikwambie usisahau kusubscribe, kushare na kulike, wewe wa kwanza kupata taarifa zetu. Niseme bye bye.